Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV.
Na wadau umefanya kazi kubwa sana. Umewaona pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na rasi wake na madisi wao na madasi hawajalala. Namuona Mheshimiwa mbunge wetu wa Ilala hajalala. Namuona Mheshimiwa Waziri ambayo kitengo cha maafa kiko chini yake, Mheshimiwa Lukuvi hajalala. Wanafanya kazi kubwa. Na kama nilivyosema mwanzo, Watanzania tumekuwa wamoja sana katika hili. Hii ni faraja, manake huo ndio utu na huo ndio tafsiri ya Utanzania. Wenzetu wanaohusika na uokoaji wanasema zipo dalili kwamba leo watalikamilisha, lakini mimi sio msemaji wa serikali. Ningewaomba wanahabari wenzangu, pamoja na kazi kubwa mnaofanya kuhabarisha, kwa jambo zito kama hili, shauri mpokee taarifa official kutoka kwenye mamlaka. Taarifa zozote ambazo zinatoka katika engo ambazo sio zenye mamlaka zinaweza zikazidi kuzua taharuki. Kwa hiyo najua sisi tunapenda story, najua sisi tunapenda content, lakini kumbukeni content hii inahusu uhai wa watu. Lazima tunapoisema basi tuangalie uhai wa watu, tusiangalie tu content ya kuzipeleka tu. Kwa hiyo jitahidini sana katika kipindi hiki kigumu, content yenu iwe official, iwe official. Mkitoa tofauti, Watanzania wataendelea kupata taharuki ambayo haihitajiki. Na ningewaomba sana wanahabari wenzangu, so far so good, mnafanya kazi nzuri sana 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 sana, lakini ombi langu ndio hilo. Pale wako viongozi, wameniambia pale mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Lukuvi, kabla ya jioni ya leo saa 1 watatoa official statement, idadi ya watu waliofariki, idadi ya majeruhi, nani wako hospitali, hiyo ndio taarifa rasmi. Lakini mkianza kutengeneza stori zenu kwa hisia, sio sawa, hasa katika jambo linalohusu uhai wa watu. Lakini Mungu atatustiri inshallah, jambo litaenda salama, na nimeona juhudi zenu na juhudi za Watanzania. Pale nilifika chini, jamaa ananiambia basi tuache. Asanteni.
Sitishwa.
Kakangu Haji Manara, wewe ni kijana ambaye umezaliwa Kariakoo na unafahamu maduka ya Kariakoo, lakini pia unafahamu baadhi ya wamiliki wa maduka ya Kariakoo. Wito wako ni nini kutokana na tukio hili ambalo limetokea? Nini tujifunze?
Sasa hivi kipaumbele iwe kunusuru maisha ya watu. Tukianza sasa hivi kuzungumzia majengo yetu, of course majengo yetu haya sio salama sana, lakini sidhani kama ni kipaumbele. Lazima tuangalie kipi kipaumbele. Kwa sasa kipaumbele ni roho za watu. Kwa sasa kipaumbele ni maisha ya watu. Tukishamaliza hapo tunaweza tukatoa ushauri, lakini sasa hivi tusianze kutafuta mchawi wakati kuna watu wako chini na joto hili wanaangamia na kuteketea. Nadhani tujue nini cha kusema wakati gani. Sasa hivi tujikite kwenye maisha ya watu waliopo ardhini.
Asante.
Asanteni sana, nawashukuru sana.
Huyo ni Haji Sunday.
Sitishwa.
Kakangu Haji Manara, wewe ni kijana ambaye umezaliwa Kariakoo na unafahamu maduka ya Kariakoo, lakini pia unafahamu baadhi ya wamiliki wa maduka ya Kariakoo. Wito wako ni nini kutokana na tukio hili ambalo limetokea? Nini tujifunze?
Sasa hivi kipaumbele iwe kunusuru maisha ya watu. Tukianza sasa hivi kuzungumzia majengo yetu, of course majengo yetu haya sio salama sana, lakini sidhani kama ni kipaumbele. Lazima tuangalie kipi kipaumbele. Kwa sasa kipaumbele ni roho za watu. Kwa sasa kipaumbele ni maisha ya watu. Tukishamaliza hapo tunaweza tukatoa ushauri, lakini sasa hivi tusianze kutafuta mchawi wakati kuna watu wako chini na joto hili wanaangamia na kuteketea. Nadhani tujue nini cha kusema.